Hatimaye mshambuliaji wa Zanaco FC ya Zambia Moses Phiri amefunguka dili lake la kujiunga na Yanga huku akiweka wazi kuwa bado hajamalizana rasmi na klabu hiyo. Phiri raia wa Zambia, kabla ya kuhusishwa na Yanga alikuwa akihusishwa kujiunga na Simba ambako awali walionyesha nia ya kumsajili kabla upepo kuhamia Yanga. Akizungumza moja kwa moja kutokea Zambia, Phiri amesema japo uongozi wake umefanya mazungumzo na Yanga lakini bado hajasaini mkataba kuitumikia timu hiyo, hivyo ataendelea kuwa mchezaji wa Zanaco. Na nukuu, mazungumzo na Yanga yalifanyika kati ya uongozi wangu na uongozi wa Yanga, lakini hayajakamilika kwa kuwa timu yangu bado inahitaji niendelee kucheza hapa, hivyo bado nitaendelea kuitumikia Zanaco. Kama kuja Tanzania nitakuja Juni mwaka huu ambako ligi itakuwa imemalizika. Ukiachana na Yanga, kuna timu nyingi tatu kutoka Tanzania ambazo zinanihitaji, hivyo tutaona itakavyokuwa, alisema Phiri. Wakala wa Phiri Nawe Nyapi akizungumza amesema Yanga wametafuta kuhusu mchezaji huyo, lakini mpaka sasa wanamwacha acheze mashindano ambayo timu yake inacheza ya kombe la shirikisho. Atapata uhamisho wake, lakini anahitaji kutumikia mkataba wake wa Zanaco. Tutaanza kuangalia ofa kuelekea mwisho mwa msimu. Baada ya kutokea hilo, mmoja wa viongozi wa Yanga amesema tumepata taarifa za Zanaco kuzuia Phiri kujiunga na Yanga katika usajili wa dirisha dogo, lakini kama uongozi hilo swala tumelipokea vizuri. Mmoja wa viongozi wetu Injinia El Said alikuwepo nchini Zambia, hivyo tunaamini watakuwa wamefikia mwafaka mzuri na Zanaco ambao imemzuia kuondoka hivi sasa. Hivyo tunaamini tutafika mwafaka mzuri na Phiri atasaini Yanga, kama si katika dirisha dogo basi lile kubwa. Na hii ni ripoti kutokea pale Zambia kumuhusu Phiri, mchezaji ambaye ameingia katika rekodi ya timu hizi kubwa mbili hapa Tanzania, nikizungumza Simba na Yanga, zote zikiwa zinamtaka. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mpaka wakati mwingine.